Karibu bwana, leo tukiwa tuko rasmi, umekuja rasmi Global Radio 255, lakini pia tuko tunatazamwa kupitia Global TV Online.
Yep.
Mambo ni mengi sana, mziki wa Singeli sasa hivi unakuwa na vitu vingi mno. Tunaona yani kila siku. Mimi kitu ambacho kinanishangaza kwenye mziki wa Singeli kwamba wasanii wa Singeli hamkubaliani, kwamba Easy Man huwezi kusimama mahali ukasema fulani na fulani mimi kwangu wako juu na ninatamani siku moja nifike waliko, lakini kila anayekuja ukimuuliza nakwambia hakuna kama mimi, mimi naweza mziki, mimi niliwakuta. Hata kama kawakuta bado anajisifu. Kwa hiyo shida ni nini? Kwamba ujuaji mwingi ama
Wewe kwani mtangazaji gani ambaye yuko juu yako?
wengi sana.
Wengi sana. Kwetu sisi hakunaga mtu anayekuwa juu yako zaidi ya wewe kuwa juu. Kwanza kuwa juu ndo kufanya biashara zaidi ya wengine wote. Na hasa ukikutana na mtu kama mimi mjuaji, najua Mwenyezi Mungu amejalia mashallah, naweza kuandika na sauti. Najua kufanya kila kitu kwenye mziki, lakini
Hata kama si mbaya ukijua kote,
kwenye mziki lakini kwa hiyo mimi wanaongeaga sana, alafu mimi mbona na appreciate, mbona mimi na appreciate sana wasanii wenzangu. Na appreciate na nawakaribisha tufanye kazi wote, lakini kwa bahati mbaya mimi sina mtu ambaye amenizidi.
Kwa mfano wewe aliyekuzidi wewe unayemappreciate, wewe ndio kabali yao.
Mashallah, kwa uwezo ambao mimi ninao. Na nafikiri hata wewe unajua, sema unauliza maswali ya kizushi tu. Unajua wewe kwamba Easy Man ni mtu wa aina gani, akipiga hapa kafia lake moja, mashua inaenda kusimamia ng'ambo.
No. Anajiamini sana. Mimi napenda sana kwa jinsi ambavyo anajiamini. Lakini nikawa najiuliza kitu kimoja. Kwenye mziki Easy Man ameanza zamani sana.
Yeah.
Na wengi wamekufahamu kwenye mziki kupitia nyimbo ya Kasoro Wewe.
Yeah.
Sasa watu wanajiuliza Easy Man anatoa ngoma mfululizo lakini zote ni singeli.
Yeah.
Inamaanisha kwamba mziki wa mnanda kauacha kabisa?
Wanashindwa tu kujua. Mimi hadi leo naimba mchiriko. Yeah, lakini kwenye midundo ya singeli. Ndo hapo wanapokosea, wanapanda farasi wawili, siku moja nishawahi kusema. Wanajaribu kupanda farasi ambao nimepanda. Mimi nimefunza farasi pacha na nimewapanda, alafu naweza kuwaongoza, lakini nikikugaia wewe unaweza ukamvuta huyu akaenda kushoto na huyu kulia msamba. Mimi naimba mchiriku wangu ule ule, lakini naimba kwenye midundo ya singeli. Kingine ambacho watu hawakijui kwamba singeli ni mtoto, ni mziki mtoto, ni mtoto ambao umezaliwa kwenye mchiriku pia. Singeli imezaliwa kwenye mnanda. Kwa hiyo mimi ndio maana naendelea kutamba kule, kwa sababu bado nafanya kitu ambacho kipo ndani yangu, bado ni asili yangu, ni mziki wangu. Tofauti nimeongeza tempo tu.
Ulifikiria nini mpaka ukaita hii ngoma Mchicha Mwiba?
Mchicha ni mchicha. Watu wanashindaga tu kujua. Wazaramu wanasema bwasi, mchicha wa kienyeji. Unakuwaga una miba. Lakini pamoja na miba yake Wazaramu wanaula. Umeelewa eh? So ni mchicha mmoja hivi ambao huwezi kumtuma mtoto akauchume.
Sisi tunaujua mchicha mwiba.
Unaujua eh?
Tupe maana ya kwenye wimbo.
Ndio nataka nikupe maana ya kwenye nyimbo kwa nini mchicha mwiba. Ni mchicha fulani hivi ambao huwezi kumtuma mtoto akauchume. So ukisikiliza nyimbo nilivyoanza kuimba, nimesema kwamba mwekundu hayupo, wa njano hayupo, mara mweusi anajificha hapo ulipo, alafu kijivu hayupo, kijani hayupo, huyo ndo kikulacho bwana kinguoni mwako. Atakutenda watende wao, asingizie wenzao. Yani nimemzungumzia mtu ambaye mnafiki, huku yupo huku yupo, la matokeo yake ni mchicha mwiba, hata mbichi analiwa. Yani mchicha mwiba maana yake ni kwamba unaliwaga tu mwisho wa siku, hata ukiwa mkali vipi, uwe mnafiki unazunguka unasema watu, lakini mwisho wa siku ni mboga.
Kwa hiyo huyo sasa aliyezungumziwa anaweza akageuzwa mboga muda wote.
Ni kama mboga tu analiwa.
Ha?
Mi kwanza kitu kimoja jamani, swali langu la kizushi mno.
Yeah.
Ni zamani rafudhi yako imebadilika. Kwamba ulikuwa yani umekuwa na rafudhi laini.
Kiaje?
Hivi tunataka kufahamu kwamba umepata bebi wa mchepuko na anaongea hivi, unajua mambo haya yanatokeaga, au ni kwamba umekwenda kukaa pwani moja kwa muda mrefu, isiwe ya kizalamu hiyo.
Amana, haya ni mambo ya tajwidi. Sisi upande wetu wa dini yetu kuna kitu kinaitwa tajwidi. Tajwidi. Kwa hiyo ni vitu vipo, kwa sababu tunasema mtu kwenye upande wa dini yetu, mimi nimejaribu kufikiria na nimeangalia, nimeona upande wa wasanii ambao wako upande wa dini nyingine, Professor J, yani ukimkabidhi masafu anasoma. Kwa sababu hiyo kitu wanayo. Tajwidi wanasema ni kuuvunja vunja ulimi na kutamka kila unachokitaka kitamke, ulimi wenyewe uende ukatamke. Kwa hiyo upinde pinde, hiyo ni kawaida sana kwa watoto wa Kiislamu, sisi watoto wa pwani, hivyo vitu ni vyepesi.
Alafu sisi unajua tunafundishwa kubembeleza.
Jamani.
Kwa hiyo
Kwa Easy Man, naye ni mmoja kati ya watu ambao wamepita sana madrasa.
yeah.
Lakini Easy Man pia ni mwanamuziki ambaye kaanza zamani. Rafiki yako anaitwa DULLAYO.
Yeah. The timing, the hiyo.
Tunafahamu kwamba mchango wake kwako, mchango wako wewe pia kwake ni mkubwa, na urafiki wenu mlianza zamani sana.
Yeah. Sana sana.
Hivi wewe unaamini katika uchawi?
Sana. Sana.
Nini unakijua kwenye uchawi?
Vitu vingi. Vitu vingi.
Usharogwaga?
Nisharoga pia.
Ulimroga na?
Sasa nairoga mpaka aseme akija kunipiga mapanga hapa.
Yaani sio kwamba useme tu labda niliroga upande wa kazi, niliroga mwanamke.
Mimi mwanamke sijawahi kumroga. Na uchawi ambao namroga mwanamke.
Kwa hiyo uliroga kwenye kazi.
Kwenye kazi kila siku.
Unaroga.
Kila kukicha.
Unaroga kuwashusha wenzio au unaroga wewe ukae uwe tu nafasi fulani?
Unamshushaje mwenzako wakati naye kajiroga?
Si ndio uchawi?
Hakuna. Hakunaga uchawi wa kusema mimi nakuroga fulani nikushushe. Unajua watu wanashindwa tu kujua. Uchawi ni imani. Uchawi ni kama sisi zamani kwetu ilikuwa ndo dini yetu sisi wa Afrika wote. Uislamu na Ukristo ulikuja, alafu watu walioleta Uislamu na Ukristo ni watu ambao wamekuja kutuchukua wakatuuze. Yaani pia ni wana roho mbaya.
Tunabaki kwenye uchawi.
Lakini tulia, ngoja kidogo, tunarudi kote. Hizi dini zote mbili nazizungumzia. Sisi tuko na dini zetu ambazo wazee walikuwa wanavaa ngozi za fisi, wanaenda katika mibuyu, wanapiga manyanga, mvua zinanyesha. Na sometimes zinazidi, wanapiga tena manyanga zinasimama. Unajua eh? Ndio vitu ambavyo tunavizungumzia hapa. Kwa hiyo yani uchawi sio kitu kigeni. Mimi mara kadha wa kadha napeleka watoto wangu hospitali, lakini nakuta madaktari wanachale. Unapata dhambi, hiyo ndio shirki. Mwenyezi Mungu amesema safisha nia yako. Wewe unafanya alafu kwa nini unasema ufanye? Unaleta usasa, Umarekani na Uingereza, Uchina na Ujapani unakuzingua. Babu, hizo ni mila zetu. Mimi napunga na mwezi wa 12 na shughuli ya madogoli. Tena mimi ndo naiandaa kwenye ukoo wetu.
Wapi hiyo?
Pugu.
Inasemekana kwamba hapo hapo inasemekana wewe ndio unataka kuachua mikoba ya uganga kwenye ukoo wenu.
Yeah. Sisi kwetu kwa bahati nzuri au mbaya, sisi kwetu hakuna uganga. Kwetu sisi hakuna
Sasa hiyo midogoli ya
Kuna mizimu,
uganga.
wanapunga vipi?
kuna mizimu.
Amadogoli sisi ni mizimu, ni lazima hiyo mizimu. Mnaenda mnatambika kule kwenye mizimu, mnachinja mbuzi nini, watu wanakunywa. Sisi hakuna pombe Uzaramuni, unajua kuna togwa eh?
Kuna togo, ehe.
Ya watu wanakunywa matogwa nini, wanasherehekea, mambo yanakaa sawa. Hii kupunga madogori inafanyika kipindi ambacho wenzetu wameibadilisha, wameifanya katika sikukuu kubwa ile ya kuchinja, mnaenda kufagilia, unajua zile.
Jamani.
Ndio.
Lakini zamani kufagilia ilikuwa ni kupunga madogori, alafu mnaenda kwenye makaburi ya wazee. Ni vile vile tu, kwa sababu mwisho wa siku Mungu anaiangalia nia na imani yako. Sijui umenielewa? Sasa chunga sana nikukute wewe unakataa uwe sio mchawi, afu tumekutana kwa mganga Morogoro. Alafu eti naenda peponi na kukuta. Mimi natoka naenda motoni. Naambia Mungu sikai na watu waongo.
Ehe.
Hivyo yani.
We nasikia ni mmoja wa waandishi wazuri sana ambao unawaandikiaga wasanii wenzako ngoma.
Yeah.
Ehe, kuna tatizo la kwamba wasanii wengi wakiandikiwaga ngoma huwaga wanashindwa kutoa zile appreciation kwamba ngoma hii nimetungiwa na mtu fulani. Sasa wewe ishawahi kutokea kwamba umemwandikia mtu ngoma alafu akakusifia, yani akasema ngoma hii nimeandikiwa na Easy Man?
Niloandikia watu wamesema kasoro Chege tu. Lakini yeah.
Chege unamwandikia ngoma?
Ehe.
Lakini wengine wote wamesema. Rayvanny kasha kusema kwenye interview, Aslay kasha kusema kwenye interview, Isha Mashauzi kashaongea zaidi ya mara moja kwenye interview. Kwa hiyo wengi ambao nimefanya nao kazi wanasema, lakini pia hata wasiposema, kwa sababu kitendo cha yeye kuja kuniambia naomba nyimbo, basi isiwe ndio sababu ya mimi kusema nimemtungia. Hayo ni makubaliano yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo hata asiposema sio vibaya, isipokuwa tu ukipewa nyimbo imba vizuri, basi.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Chege hakuimba vizuri, ndio maana hakusema.
Kaimba vizuri sana, lakini anajua hiyo.
Wimbo gani huo?
Sungura kamtie moto.
Nilikupeleka kwenye swala la kichawi kidogo na nikakwambia DULLAYO ni mmoja kati ya washikaji zako wa nguvu sana.
Yeah. Yeah.
Inasemekana kwamba DULLAYO alikaa kwa mganga takriban miezi miwili. Nini unakifahamu kuhusiana na hilo jambo?
Mimi sikujua kuwa yuko kwa mganga, nilijua tu amesafiri ameenda nyumbani kwao. Na mimi nilivyoambiwa ameenda kama hivi vitu ambavyo nimevizungumzia. Ameenda kujaribu kuomba kwenye mizimu kwa sababu DULLAYO alikuwa na matatizo, lakini nashukuru Mungu yale matatizo yameenda, yameisha. Kwa hivyo ambavyo mimi naviamini.
Alikuwa na majini?
Sijui kwa sababu sikuwahi kukaa naye kumuhoji na kumchukulia mawili matatu, lakini kwa vile ambavyo mimi nilikuwa naviamini pia nao katika ukoo wao vipo. Na ameenda amerudi mzima.
Yupo mwanangu jamaa anadundika kishenzi.
Na ukamshauri,
Ameenda kwenye madogoli.
Naam.
ulimshauri wewe?
Wao hawana madogoli, sisi kwetu Uzaramuni ndo kuna madogoli.
Hata Morogoro kuna madogoli, yeye alienda wapi kwa?
Aha.
Asa kwani yeye kwao Morogoro yule? Mbona mnachanganya habari?
Yaani nakwambia kwamba dogoli sio kwenu tu, hata Morogoro wana dogoli.
Yani hata sisi Wangoni lipo dogoli.
Hamna lolote, siji.
Sawa. Tukibaki kwenye mziki, kwa hiyo wengi mimi nimependa kwamba umetuambia kwamba wewe kuroga dakika 0 tu kwamba na hata ukiona kama namna gani vipi nyimbo hazipigwi +255 unatupiga ndele hapa.
Kawaida.
Ndio maana tunapiga sana.
Unajua
Inawezekana leo DJ Big Daddy naye kachezea ndele.
katika hilo nyinyi mnashindwa kujua kitu kimoja sana. Kuroga pia ni kuomba. Mmenielewa sijui? Mwenyezi Mungu amesema katika ibada zake, ibada ambayo anaipokea kirahisi na haraka mno ni ya kusimama usiku.
Unaroga.
So unaroga, unamuomba. Kwa hiyo wewe kwa mfano mimi unanikuta nimetandika msala pale usiku, nimekula kazi yangu nyeupe kilemba nje uwanjani, nimegeukia kibla napiga rakaa zangu. Utaniambia na swali na roga.
Hiyo kiuswahilini utaonekana unaloga.
Inategemea.
Ndio maana nimeuliza utaniambia na swali na roga.
Utaonekana unaloga.
Sasa tusizungumze kuanzia leo neno kuroga litoke liwe kuomba mizimu. Yeah.
Kwa hiyo kuloga ni lazima, yani lazima kuswali, ni lazima ukaswali usiku wa manane kwenye uwanja. Sasa uko ndani kwako usijuaje si kama
Sio lazima. Sio lazima. Unajua kwa sababu gani nimesema hivyo? Mwenyezi Mungu amesema ibada ya swala inafanyika sehemu yoyote ile. Na lakini akaja akasema ibada ya kuomba mtu akiwa usiku akaswali zile rakaa zake ambazo anatakiwa aombe vitu vyake vinavyomhusu, awasiliane na Mwenyezi Mungu wake moja kwa moja. Sasa kwa mfano mimi ndo nataka nifanye hiyo ibada. Leo nimesema nataka nifanye ibada sehemu ambayo iko nje, nimetoka nje kwa sababu sehemu yoyote mtu unafanya ibada, wakinikuta si watasema naroga.
Izimani kuna kaji habari nacho kana dunda dunda moyoni muda mrefu kiasi.
Ni mifumo tu. Yeah. Ndio.
Wanawake wengi wanavutiwa na aina yako ya uimbaji, wanavutiwa na sauti yako, wengine wanakwenda mbali zaidi mpaka kwenye muonekano wako.
Naam.
Na wewe unakuwa jeuri sana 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 kwa wanawake kwa ajili ya hivyo vitu.
Naam.
Alafu hiyo pia inakufanya unakuwa chovya chovya mno. Nikasema hizi habari nikikutana na Easy Man nitamwambia live, sitaki mimi habari za kwenye simu sijui wapi vipi.
Mashallah, namshukuru Mwenyezi Mungu na nawapenda pia walovutiwa na mimi.
Sasa ngoja kwanza. Tuwe tunashukuru na mizimu kwanza, tuendelee.
Kwanza ni Mwenyezi Mungu, alafu mizimu, alafu na kila kitu, vitu vingine vinafanana hapo.
Kumbe Mwenyezi Mungu kwanza.
Nashukuru pia hao ambao wananipenda kwa namna moja au nyingine.
Unajua tujibie kwanza swali, sio kwamba hujui,
Najua kwa namna moja au nyingine, lakini kingine ni kwamba mimi bwana, huyu jamaa wangu sio fimbo ya kipofu. Yaani ikaguseguse tu sehemu yoyote, hapana. Mimi ni mtu ambaye na familia, najiheshimu, na ndio maana unaona kabisa Easy Man anafanya mziki kama mziki. Yaani mimi nautembeza mziki, unajua sijawahi kwenda na skendo. Sijui unanifahamu. Yaani sijawahi kukutwa na skendo, alafu nawindwa sana nionekane na hiyo skendo, lakini kwa bahati mbaya mimi nyumba za wageni siingii, labda niwe kwenye show nje ya Dar es Salaam ndio naenda kujihifadhi. Tena wakati mwingine nikisafiri usiku kwa usiku, nikifika usiku nafanya show, naingia kwenye gari narudi nyumbani kwangu.
Kuna rushwa za ngono mara nyingi sana kwenye sanaa, kazi za muziki zipo.
Naam.
Na zamani ilikuwa mtoto wa kike ndo analalamika kuwa sijui inadaiwa rushwa ngono, ni muziki wangu upigwe au niende studio producer afanye hivi nipate sponsor. Lakini sasa hivi rushwa ngono iko hadi kwa watoto wa kiume. Ushawahi kukutana naye?
Unajua hapana. Unajua kwanza mimi nilivyo naanzaje kuniambia? Huu ni ndevu ilivyokaa hivi. Unaanzaje? Lazima utatetemeka kidogo. Kikawaida unajua huu muziki umekuwa na vitu vingi sana vipo ndani. Hivyo ni vitu ambavyo mimi navisikia na sijawahi kabisa kuona hata au kuambiwa kwamba yule fulani alifanya kitu fulani kwa sababu fulani. Sijawahi. Ila watu tu wanazungumza. Mimi nafikiri ni upepo kama zamani ilivyokuwa inavuma popo bawa. Hatukuwahi kumuona, lakini watu walikuwa wanalala nje wanaogopa kupopobaliwa. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo mimi nafikiri ni upepo tu. Ni upepo na ni maneno tu ambayo yapo yanazunguka.
Ila hapo hapo wasanii wengi wa kike wa singeli inasemekana kwamba unapowatungia ngoma nzuri, yani lazima mfanye barter trade hiyo kwanza ndio unafanya.
kama msanii gani?
Mwenyewe anawajua, siwezi kutaja majina, anawajua wasanii walioandikia ngoma wa kike wa singeli na hizo barter trade alizozifanya kwao.
Watu wanashindwa tu kujua. Mimi kwanza siwezi kuandika nyimbo.
Yaani kuandika nyimbo kama hapa tulipo hapo, kiletea daftari mimi kuandika siwezi. Watu wengi sana kwanza, hadi baadhi ya maproducer wengi wanajua labda mimi siwezi kusoma na kuandika. Sasa mimi siwezi kushika kalamu kuandika nyimbo.
Kwa hiyo vinatoka kichwani.
Mimi na mara nyingi tunavyokuwa tunawasaidia wasanii tunakuwa tuko studio, sio ndani. Kwa sababu mimi kawaida yangu nikiimba kitu cha kwanza hapa, usipokishika nikiimba kingine kile na kisahau. Kwa hiyo nakuwa nipo studio, yani anayetaka mimi nimpe nyimbo niko naye studio, mimi nikiwa naimba yeye anarekodi, mimi naimba yeye anarekodi, yeye naimba yeye anarekodi, nikimaliza nyumbani. Sasa kuna baadhi ya vitu vingine unajua lazima tukubali tu kwamba mtu ukishakuwa uko na mke unakuwa kidogo ule afadhali upo tofauti na nanili haya mabeberu ya nanili haya.
Ina maana toka umeoa hujawahi kuchepuka.
Sasa hilo swali unataka kunigombanisha na mke wangu kwa sababu nikikataa nitapata dhambi, nikikubali nitagombana na mke wangu.
Umesema unapokuwa
Bana, ni jambo gani la ovyo ovyo ambalo ushakulifanya mbele ya familia yako, na watoto wamekaa, mama amekaa, alafu kaja kusikitika sana ile jambo nimelifanya lakini ilikuwa sio la kulifanya mimi Easy Man?
Mimi kwa sababu ni kawaida yangu kujamba. Yaani mimi anytime yani ikinitokea tu najisikia kufanya hivyo nafanya anytime. Yaani anytime mpaka mwanangu sasa hivi ananiambia da baba katoa alichachi hapa jamani hapa kaliki.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.